Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya sita ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025, juma la sita la kipindi cha kawaida cha mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 hadi ya 8. Somo la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 12 na aya ya 16 hadi ya 20. Na Injili mwinjili Luka sura ya 6 aya ya 17 na aya ya 20 hadi ya 26. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu alisimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu i kubwa mbinguni. Maana baba zenu waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapo wasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari ya masomo yetu. Ndugu zangu katika Kristo, kuna msemo wa Kiswahili unaosema mvumilivu hula mbivu na mchumia juani hulia kivulini. Msemo huu unamaanisha kuwa baada ya dhiki nyingi, taabu na mahangaiko, hatimaye mmoja hufurahia matunda mema. Ukweli huu anaosema Kristo leo akitushangaza sote, yale tusiyoyataka, yale tusiyoyapenda wala kuyatamani ndani kabisa ya mioyo yetu, ndiyo hayo Bwana wetu Yesu Kristo anaita kwa namna ya pekee heri. Yaani heri walio maskini, heri wenye njaa, heri waliao, heri wenye kuchukiwa na kushutumiwa. Ndugu zangu, haya ni mapinduzi yasiyoelezeka, kwani ni kinyume kabisa cha asili ya mwanadamu inavyomdai. Kwani tunashuhudia hata serikali zetu zinavyopambana ili kuondokana nayo, lakini sote pia tungependa kupata mali, upendo, furaha na kadhalika. Lakini kinyume chake, mtu mwenye sifa hizo mbele ya Kristo ni ole. Lakini wapendwa, ni ujumbe gani anaotupatia Kristo siku ya leo? Je, tuukimbilie umaskini? Kumbatie njaa, vilio, chuki na kutengwa?
Hapana, silo lengo la uumbaji wetu, na wala Mungu hafurahii hayo. Na hivyo mmoja wetu asiache wajibu wake wa kufanya kazi na kufikia malengo na hata kutafuta mafanikio kwa kigezo cha Injili hii. Anachokisema Kristo ni hiki: mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu ulioanguka katika dhambi tangu kale. Hivi maisha yake ni ukizani wa mema na uovu, uzuri na ubaya, dhambi na utakatifu. Ndugu zangu, ni kweli magumu yapo, tusifiche magumu hayo na udhaifu uliomo ndani mwetu, kwani Mungu anatupokea tulivyo, na kwake sisi sote ni heri na baraka. Wapendwa, hapa maskini anayesifiwa na Kristo ni mtu anayetambua usikivu wa nafsi yake, unyonge na udhaifu, na kwa unyofu wote anamtegemea Mungu amjaliaye kila kitu. Hivyo mmoja anaweza kuwa maskini wa mali bado akawa tajiri mbele ya Mungu na akaurithi uzima wa milele. Wenye njaa anaowasifu Kristo ni wale wanaotambua na kukiri wema wa Mungu kwa kila neema anazowajalia kutoka mbinguni. Na wale wenye huzuni katika Kristo ni wote wanaokumbatia faraja na upatanisho, na hivi wana amani. Pia wanaoteseka, kutengwa na kushutumiwa ni wale wanaotambua maana halisi ya kufurahi katika Kristo. Kinachotufanya tuwe wenye heri na baraka ni imani na mapendo kwa Mungu na kwa mwanaye Yesu Kristo. Bwana ametupatia heri hizi ziwe mwongozo mpya na katiba mpya katika mahangaiko yetu ya kutafuta uzima wa milele, hasa katika mahusiano mema na Mungu na jirani zetu. Heri hizi za kiinjili zimefungasha roho ya unyenyekevu, wema, ukarimu, kushirikishana, na hivyo kiburi na ubinafsi visitajwe na kusikika mioyoni mwetu. Ni lazima kujivika fadhila za heri, ndio umaskini wa roho, upole, rehema, moyo safi, upatanishi ziwe ni jiwe la msingi katika maisha ya Kikristo. Na ndiyo maana Nabii Yeremia katika somo la kwanza anasema, ili kufikia kiwango hiki, kamwe tusiweke nafsi zetu rehani mikononi mwa wanadamu na kumwacha Kristo, kwani mtu huyo analinganishwa na mti uliopo jangwani ambao mvua isiponyesha hufa. Badala yake tufanane na miti iliyopandwa kando ya maji, tukimtegemea Mungu. Tukiwa hivyo, tutakuwa heri na baraka tunaostawi kama mti ulio kando ya kijito cha maji. Ni katika muktadha huo Mtakatifu Paulo katika somo la pili anatufundisha kuwa uhakika wa wokovu wetu ni katika Kristo mfufuka aliyemshinda shetani, dhambi na mauti. Ndugu zangu wapendwa, kumbe tunaweza kuupata uzima wa milele katikati ya magumu ya kidunia na mwisho kupata faraja ya milele. Wapendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka aliyeshinda mauti anatupa faraja hiyo na kutuvika moyo mkuu katika umaskini, njaa, vilio, shutuma na kutengwa kwetu. Basi yatupasa nasi kupeana faraja hiyo hiyo kama Mungu katika Kristo anavyotufariji sisi. La sivyo tutakuwa kama matajiri tulioshiba mabaya, kiburi, sifa na ukatili. Bwana wetu Yesu Kristo amesema wazi bila kutuficha, ole wetu. Na hivi sote tu mashuhuda namna jamii zetu zinavyoshambuliwa na roho ya ukatili na uuaji pande zote. Lakini ni kwa nini hivyo? Huenda hofu ya Mungu haipo tena ndani mwetu, Upendo na utu vimesombwa na mto mkubwa wa maji. Labda wengi tuna msongo wa mawazo wa kiwango cha juu kuhusu maisha. Tumevurugwa na hali zetu bila matumaini, hakuna alama wala ishara kwamba hali itakuwa shwari. Mbele ni giza, yote ni wasiwasi na mashaka. Huenda ni kukata tamaa. Tumwombe basi Mungu mwema atusaidie tuwe watu wema, watu wazuri, ili tuufikie utakatifu. Zaidi sana tupende mambo ya mbinguni kuliko mambo ya duniani, kwani tukifanya hivyo tutapata heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Emmanuel Mbwawa kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.